Tutakuwa tumeacha checks za wanafunzi wetu zaidi ya milioni 2 hapa. Na leo hii twatoa, lakini si mwisho na si mwanzo. Kuna wengine walikuja wakapatiwa, wale wa national schools. Leo tunapatiana hizi shule zingine na bado checks tutaendelea kupeana. Lakini leo hii tunapeana checks hizi ili angalau watoto wetu waweze kutulia kule mashule wafanye mtihani. Na pia ningependa kuchukua fursa hii kuwauliza admins sub county pamoja na ward admin, hizi checks na imani mzazi akipewa apeleke andatsukula, lakini baada ya wiki mwenga anafunzi anda hizo makai, kwa sababu wengine bado wana balances zingine. Lakini mimi ningependa hizi checks mwende nazo nyinyi wenyewe kwenye mashule, msisitize walimu wakuu ya kuwa hii pesa ambayo imetolewa imeandikwa County Government of Kwale, lakini pesa ya mwananchi. Asante. Niwashukuru pia wazazi kwa kujitokeza siku hii ya leo ili kuja kuchukua hizi checks. Wanafunzi ambao wana benefit katika checks hizi ni zaidi ya 400. Lakini kama kuna mzazi ambaye amejitolea akaja na kuna mia wasegerekaya, kumaanisha uwe una hari na moyo wa kufundisha mwanafunzi. Maanake kuna mzazi saizi ameandikiwa cheki, hiyo kulunga cheki ni kazi ngumu. Pia yeye mwenyewe kanamanya kama mwanao akawata cheki, kama kufikiri ndamanya kweli. Alafu shida kwa una lo mwachani, una lo administrator. Jamani, pia sisi kama wazazi tushirikianeni ndio hii kazi iwe rahisi. Kwa hao administrators kufanya vizuri, sisi paka tushirikiane. Alafu kuna mzazi ambaye ile pesa italipwa shule, iandikiwe receipt kule, lakini mzazi hujui kumbe mtoto wako amelipiwa. Ndio shirika za boma na kazo ulamba vuarivirwa kare. Lakini kwa sababu hukuja kuconfirm. So vizuri pia maana ya sisi kuja kupeana cheki peupe ni kuwa tujuane, kila mtu angalie mtoto wake kama amepata ama hajapata. Kwa hivyo ukiitwa katika mkutano wa kuchukua forms upatikane.
Fatuma Achani, nataka nilave shukurani kwa niaba ya sisi watu wa Tiwi kwa maendeleo ambago wakaenda vano Tiwi. Ukweli wa maneno ukala tele tetsungurilwa manji mayo wakaenda iva Tiwi. Tabana wale ambao kazangwe zenga chikechi tabali wa mwenga, tabana wale ambao kazangwe timba madzi, tabana wale vano Tiwi ambao tabadzangwe ahulwa barabara nachika tabadzangwe vaizinda ahulwa. Maendeleo si maendeleo? Mvivyo busivyo? Bahi minuna lafe yo shukurani kwa kazi ye nzuri iyuma yona yoyenda. Mwenyezi Mungu amjalie.
Mimi leo ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu hizi basari zatolewa kila pahali, lakini leo tumepata fursa ya kupewa basari zetu na kiongozi wetu katika sehemu hii ya Kwale, Stahika Gavana. Hii kwanza ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu zinapewana sehemu nyingi, lakini leo mama ameona yeye aje mwenyewe aweze kuwapatia nyinyi watu wa Tiwi. Kwa hivyo hii basari inatusaidia sisi na kamati ikipewa pesa itumie hizi basari kwa uzuri ili kila mtu aweze kupata, kila mzazi aweze kupata. Ndio malengo yetu ambayo tunayataka. Vile vile pia tunasema kwamba kitu kidogo nataka kugusia mambo ya basari hasa kuhusu wazazi, kwa sababu juzi tu kidogo nilipata mzazi mmoja amesema yeye amejaza basari, lakini akifika kule akipeleka fomu wamekataa. Kapeleka fomu yangu lakini afika akaika haya. Kwani hebu niangalie hiyo fomu. Kiangalia fomu ya Novemba mwaka jana na hiyo ipeleka juzi. Sasa mwambie hii fomu mama itakubalika vipi? Kwa hivyo ni sisi wazazi tuhakikishe ukipata fomu ya basari unaijaza kwa wakati unaofaa, unairegesha ili uweze kuwekwa katika orodha. Hii ni jambo kubwa sana. Watu wengi wanapata hizo fomu za basari wanatembea nazo mpaka zinapitwa na wakati, alafu sasa inabidi ufuatwe sasa ubembeleze kamati kwamba hizo zimechelewa, lakini zichukuliwe hivi.
Asante sana.
Kwa hivyo hii.
Tunaye waziri wa mambo ya elimu, Madam Mishi Kaole, ana kibarua, manake wanafunzi wamezidi. Pesa ya basari nimeizidisha kutoka milioni 400 mpaka milioni 500.
Wazi mama.
Lakini itaitosha vivyo.
Itaitosha vivyo, ndio sababu tunaamba pia tunataka tu weed out wale wanaokuja tu kuja kuchukua basari kutoka Kwale. Maanake kuna watu wengi ambao wanakuja tu dakika mwisho kuandikisha ile ale basari yao alafu auye makwao. Kwa hivyo tuta weed out wale ambao pia basari itakuwa, bursary committee watakuwa wanafanya kazi yao kwa uchunguzi zaidi ili tusiweze kukosa watoto wakose pesa. Alafu pia kuna wale ambao wako national school, pia tumekubaliana. Kuna mwanafunzi ambaye yuko national school lakini mzazi uwe ana uwezo wa kutosha. A national school kweli akamata kweli national school, lakini yeye mwenyewe mzazi ziale form kwa ward administrator anaweza na Prado. Sasa yule, alafu kuna mwanafunzi mwingine yuko Kaya Tiwi ni yatima. Kwa sababu yeye yuko Kaya Tiwi hapati ile full bursary kwa sababu imelipiwa yule wa national school. Tumekubaliana na administrators na bursary committee, wale wazazi ambao wana uwezo na wana watoto national school wawaite wakae nao, waangalie, pengine kwamba ana uwezo lakini baba mwana katwa loni wa mada, lakini still anaweza kaa naye akamwambia wewe utapeana nusu, county italipa nusu, hii ambayo itabaki isaidie yule yatima ambaye yuko chini.
Sawa sawa mama.
Sawa sawa. Ndio hii pesa iweze kusaidia kila mtoto. Kuna kipindi kilichopita tulikuwa tukipeana watoto wa national school au wengine wote wanakosa. Kwa hiyo pesa itabidi tusaidiane na wale wazazi ambao uwezo wanao, ili yule ambaye hana uwezo na yeye aweze kufaidika. Ndio kazi ambayo Madam Kaole anafanya pamoja na hiyo ofisi yake.
Ooh, ha, ha. The best, the best, the best mama. Ha, ha, ha. The best, the best, the best mama, mama, mama.
Segere na mama twafurahia, Segere na mama twashangilia.